Hatimaye Vaileti ameshaujua ukweli wa mume wake Manyanya kwamba Manyanya basi ana mke mwingine nje ya ndoa. Sasa yale maneno ambayo Manyanya alikuwa akimsihi kila siku na akimwambia kwamba wewe mwanamke unatakiwa kuwa ni mke wa mtu, unatakiwa kupretend as mke wa mtu, usiwe na kiburi kiasi hiko, basi yale maneno leo hii basi yanajirudia sana katika akili ya Vaileti. Hii imetokea mara tu baada ya kwamba Vaileti alipoichukua simu ya Manyanya wakati Manyanya akiwa amelala na kuanza kuisearch na hatimaye amezikuta SMS za Matrida. Sasa ili kupata movie zetu kwa wakati na kama wewe ni shabiki yetu kindakindaki, hakikisha umesubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe channel ya bosi wetu Asma Films. Basi kwa kufanya hivyo utakuwa umejiwekea nafasi ya kwanza kupata episodi zitakapokuwa zinatoka kwa wakati. Lakini pia kama kutakuwa kuna movie nyingine tunaitoa, basi wewe utazipata episodi hizo za movie zinazokuja kwa wakati, lakini pia utazipata hizo movie nyingine zinazokuja kwa wakati zaidi. Sasa katika episodi iliyopita bwana, ni kwamba tumemwona Vaileti akiwa ana watu ambao wanamdai pesa katika ule vile vikoba vyao ambavyo yeye anashiriki navyo. Ni kama hii michezo ambayo watu wanakuwa wanaicheza, basi wana michezo ya kuwekeana pesa hivyo. Sasa Vaileti bwana, inaonekana ni kwamba kuna pesa alikuwa ameiazima kiasi cha Tanzanian shillings milioni 9. Sasa akawa anashindwa kukilipa na alishindwa kumwambia mume wake Manyanya kwa sababu hakuweza, kwa sababu yeye muda mwingi sana amekuwa ni mtu ambaye anamjibu vibaya Manyanya, anamjibu ovyo, kwa alishindwa kumwambia Manyanya kwamba kuna mahali anadaiwa pesa, mpaka Manyanya yeye mwenyewe akaja kujionea kabisa kwamba kuna watu wamekuja pale nyumbani kwake wakimgasigasi mkewe na kutaka hizo pesa. Manyanya kwa sababu yeye hana shida na anampenda tu vizuri Vaileti, akaamua kumlipia zile pesa. Lakini Manyanya anaonekana kabisa tayari hisia zake na fikra zake zote zimeshakufa juu ya Vaileti, na ndio maana saizi yuko na yule mpenzi wake mwingine Matrida ambaye kwa sasa anaonekana ni mgonjwa, yupo nyumbani kwao anahudumiwa, lakini bado wanapendana sana na Matrida. Sasa Vaileti bwana, baada ya kuona zile SMS katika simu ya Manyanya amepata mshtuko mkubwa sana na ameyakumbuka maneno yote na amekumbuka vile vitendo vyote alivyokuwa anamtendea Manyanya. Na wakati huu Vaileti ni wakati ambao utakuwa ni wakati wa kujuta kwa upande wake, atajiona kabisa kwamba yeye ni mkosaji kwa sababu hakupretendi kama mke wa Manyanya, kwa sababu alikuwa akimtesa sana, akimjibu ovyo na akimjibu katika namna ambayo si namna nzuri kwa mkewe kumjibu mume wake. Sasa una kitu gani cha kumshauri Vaileti baada ya kuwa kwamba ameshafahamu kwamba Manyanya hana muda na yeye tena, na sio hivyo tu, na tayari Manyanya ana mke mwingine nje ya ndoa? Sasa Vaileti atafanya nini? Atamgombeza Manyanya au atamuomba msamaha au atachukua jukumu la kumtafuta huyo mwanamke ambaye anamwibia mumewe? Basi hakikisha umeangusha komenti yako hapo chini kwa kile kitu ambacho wewe unakifikiri kutokana na huu uigizaji jinsi ambavyo unaendelea kusonga mbele. Lakini la muhimu tu, kama ulikuwa haujasubscribe, hakikisha umesubscribe hapo chini na hakikisha una comment, una share na kulike. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiwekea nafasi ya kwanza kabisa kila ambapo tutakuwa tunatoa movie yetu mpya ya Dunia na episode mpya za Dunia, basi utakuwa unazipata kwa wakati zaidi. Tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.